Tumepata nafasi ya kufanyia kazi wananchi. Wengine mamilioni hawana job especially ya serikali. So ukipata kazi yote, heshimu kazi yako, heshimu wale unaofanyia kazi na heshimu taifa ambayo imekupatia nafasi ufanye kazi. Hiyo inamaanisha nini? Elewa kazi yako, tafuta njia ya kuelewa unafaa kufanya nini. Hata kama hujaenda frequent training, lazima uelewe. Elewa government policy. Wewe ni mfanyikazi ya serikali zote, serikali iliyopita, yenye inakuja, yenye iko na yenye itakuja. Kumaanisha the moment a new government ikikuja ofisi, lazima quickly ujifunze policy yao ni nini na ni nini unataka kufanya kutimiza ile mapenzi ya ile serikali iko. Hakuna chief or assistant chief or a police officer atapatikana akiongea mambo against the government of the day. Hakuna. It is illegal, it's unconstitutional. Tukipata police officer anasema anatusi rais, anaimba slogans ya siasa, ati police officer bado anataka kuserve the government of the day and the country of the day, na anaongea huko ati ako na political right, anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term, that police officer or a public servant should be fired immediately.